Ndugu mnaotufuatilia katika vipindi vya asubuhi ya Nuru ya Asubuhi, naomba niweze kuwasalimia nyote asubuhi ya leo katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiwa napenda kumshukuru Mungu aliyetuamsha sisi sote salama, mimi pamoja na ninyi, na tuko tayari kusikia tena katika siku ya leo Mungu anasema na sisi jambo gani, na anatuongoza katika baraka zake kwa ujumbe ambao utatuongoza katika viwango vya pekee. Na mimi naomba katika jina la Kristo Yesu na kwa mafuta ambayo Mungu amenipaka kunena neno lake, niweze kunena na maisha yako, na wewe ufungue moyo wako tayari kupokea kile ambacho Mungu wa mbinguni amekwisha kukiandaa kwa ajili ya maisha yako kimaalum kabisa. Nataka twende moja kwa moja katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Hapo neno la Mungu linasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana wangu, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe mtazamaji neno linalosema kwamba neno hili linakuijia wewe. Neno hili linakuijia wewe. Ndilo ujumbe wa leo. Neno hili linakuijia wewe au linakuja kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatumia neno kuja. Neno kuja maana yake neno linatoka mahali halafu lina safari ambayo imepangwa kwa mtu maalum au kwenda mahali maalum au kwenda mazingira maalum, na neno lina tabia ya kwenda hapo hapo lilipoagizwa kwenda ndipo linapokwenda. Kwa mtu ambaye limeagizwa kwenda kwake ndipo linapoenda. Kwa mazingira ambayo limetumwa kwenda kwa hayo mazingira, hapo ndipo linapokwenda. Neno lina uelekeo, neno lina makusudi, neno lina dira, neno lina mipango, neno lina maarifa, neno linajua wajibu ambao linatakiwa kuutekeleza na majira ambayo linatakiwa kutekeleza wajibu huo na namna ambavyo linatakiwa kuenda kutekeleza wajibu huo. Na baada ya kutekeleza, neno linafahamu kwamba linatakiwa kwenda kutoa taarifa kwamba limekamilisha kazi kwa yule aliyelituma. Ndio maana maandiko yanasema katika Isaya kwamba Mungu akisema, mimi ninapolituma neno langu halinirudii bure, linakwenda na linafanikiwa katika makusudi ambayo nimelituma. Tafsiri yake ni kwamba anaposema halinirudii bure, maana yake neno linakwenda lilikotumwa na baadaye linarudi kuleta taarifa kwamba limekamilisha mambo limetumwa. Ndio maana Mungu anasema halinirudii bure, maana yake linaenda halafu linarudi. Kwa nini na tabia hizo? Ni kwa sababu Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12 neno la Mungu inasema neno la Mungu li hai.
Lina uhai, ndio maana linatembea, ndio maana linasafiri, ndio maana linatumwa, ndio maana linaelekezwa na linafanya mambo limeelekezwa. Ni kwa sababu neno la Mungu lina uhai. Neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu kwa sababu lina uhai. Neno la Mungu laweza kukimbia likaenda kwa spidi. Ndio maana inasema katika Zaburi sura ya 147 na mstari wa 15 kwamba Mungu huipeleka amri yake juu ya nchi na neno lake lapiga mbio sana. Na ndio maana anasema katika Zaburi ya 107 na mstari wa 20 kwamba hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Ndio maana neno la Mungu lina nguvu, linatembea. Mahali hapa Biblia inasema, na si hapa tu, katika vitabu vingi vya manabii wanasema neno la Mungu likamwijia. Maana yake likaja, likatoka kwa Mungu aliyelituma, likamlocate nabii mahali alipo. Yuko katika mji gani? Kama yuko Yerusalemu, linaenda Yerusalemu. Kama yuko Anathothi, linakwenda Anathothi. Popote alipo linakwenda. Kama yuko Yafa, linaenda Yafa, linamkuta huko, kwa sababu linajua nani limetumwa kwake na nani yuko wapi. Linaenda hapo alipo. Linapokwenda hapo alipo, linafahamu kwamba limetumwa nini. Likituma kuponya, linaenda linaponya. Ndio maana anasema ulituma neno lake hutuponya. Maana yake linajua mgonjwa yuko wapi na anauma nini na ugonjwa uko sehemu gani ya mwili. Linaenda hapo kwenye ugonjwa. Ndio maana anasema lina uwezo, lina ukali kupita upanga uwao wote ukatao kuwili. Laweza kuchoma na kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani mwake. Maana yake laweza kujua kama mtu huyu ugonjwa wake ni wa nafsi, litapenya, litaingia mpaka kwenye nafsi, litamfariji kama anahitaji faraja, litamuimarisha kama alikuwa amevunjika moyo, litamtia nguvu kama alikuwa amekata tamaa, kwa sababu linaweza kupenya likavuka mwili likaingia ndani mpaka kwenye nafsi, likaponya mtu ugonjwa wa nafsi, likamfanya kuwa mwenye matumaini aliyepoteza matumaini, kwa sababu linaingia mpaka ndani, linachoma, linagawanya nafsi na roho. Kama ugonjwa ni wa kiroho, linakwenda ndani mpaka kwenye roho. Linajua ni mahali gani kwenye roho ya mtu huyu panahitaji kugangwa. Linajua ni mahali gani dhambi imemlemea na hawezi kuishinda na hana namna ya kuishinda. Neno linakwenda ndani kabisa mpaka kwenye roho, halafu nakwenda linaitiria imani, imani ya wokovu, imani ya kumcha Mungu. Linaitiria roho ya mtu mgeuko wa kumgeukia Mungu, kwa sababu linaweza kugawanya roho na nafsi, likadiri na roho, kwa sababu linaweza kwenda kuingia. Nafahamu ni eneo gani la mwili wa mtu au ni eneo gani la maisha ya mtu linahitaji msaada wa Mungu, na neno linakwenda moja kwa moja mpaka eneo lile ambalo ndilo linahitaji msaada wa Mungu. Kama ni eneo fulani katika mwili, ikiwa katika mishipa ya damu, ikiwa katika mifupa, ndani kabisa ya mifupa, inasema na uwezo wa kugawanya viungo, likaingia mpaka ndani, likagusa mafuta yaliyomo katika viungo, mafuta yaliyojificha ndani ya mfupa, yale mafuta ya ndani ya mfupa kama yana tatizo, maana nayo yana kazi katika mwili, yakiharibika asifanye kazi yake ndani ya mwili, neno linakwenda kuyatengeneza tena, linayaponya tena, yanaanza kufanya shughuli zake ndani ya mwili. Ikiwa ni maini, linaweza kwenda kwenye maini, linajua eneo lenye shida. Ikiwa ni kichwani kwenye ubongo, linapajua, linaenda mpaka huko, linagusa ubongo na linauponya. Neno la Mungu linaweza kwenda, kwa sababu latuma nalo huenda. Ndio maana maandiko anasema neno la Mungu likanijia. Huyu kijana Yeremia alikuwa kijana mdogo, anasema neno la Mungu likanijia. Mungu alikuwa na makusudi na Yeremia, na Yeremia hakujua kama Mungu ana makusudi naye. Na hata kama angejua, alikuwa anajua kwamba hatoshi kutekeleza yale makusudi ya Mungu kwa sababu ya sifa zake za ubinadamu, sifa yake ya umri. Alijua kuna majukumu ya kimungu hawezi akayafanya hata kama Mungu angemtuma muda huo. Kumbuka Yeremia alikuwa kuhani, ndivyo maandiko yanavyosema. Alikuwa ni kuhani lakini bado mtoto. Na makuhani mara nyingi walitakiwa kuanza majukumu ya kikuhani wakifikia umri ambao umetamkwa katika Torati, ambao kuhani anaingia katika majukumu. Umri wa Yeremia ulikuwa hujatosha kumwingiza katika majukumu ya kikuhani kwa sababu bado ni mdogo. Na maandiko yanasema akiwa anajitambua kwamba ni kuhani na hajafikia umri wa kuanza kutekeleza majukumu ya kikuhani, neno la Bwana likamwijia, likaja, kwa sababu neno la Mungu laweza kutembea. Ndio maana anasema huituma amri yake juu ya nchi na neno lake lapiga mbio sana, maana lina uhai, laweza kutembea. Kwa likasafiri kutoka kinywani mwa Mungu likaja kwa Yeremia, likamkuta mahali alipo katika kijiji kinaitwa Anathothi katika kabila ya Benyamini. Likamkuta huko Yeremia, likamwambia nimetuma kwako. Nimetuma nini? Likamwambia Bwana amenituma kwamba mbali na kwamba wewe ni kuhani, lakini pia amekufanya kuwa nabii. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe ni kuhani, inajulikana ni mwana wa kuhani, nawe ni kuhani. Lakini sasa neno la Mungu limekuja kukupandisha madaraka. Neno la Mungu limekuja kukupandisha cheo. Neno la Mungu limekuja kukuongezea mafuta. Limekuja kukuongezea upako. Kutoka upako wa kikuhani uliokuwa nao likuongezee upako wa kinabii. Limekuja kwako kukuongeza daraja. Limekuja kwako. Sasa neno la Mungu linasema unatakiwa useme neno la kinabii kwa watu ambao Mungu atakutuma kwao. Yeremia akajitetea akasema, mimi siwezi kusema kwa sababu umri wangu haujanitosha, sijafikia umri wa kuanza kutekeleza majukumu ya kikuhani, na kwa hiyo hata majukumu ya kinabii sijafikia umri wa kuanza kuyatekeleza. Mungu akasema, wewe usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu mimi ndiye nitakayekutuma kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake, na nitakuwa nimekutilia neno utakalosema katika kinywa chako. Jina la Yesu libarikiwe. Nini nachokiongea, mtu wa Mungu? Una mambo ambayo wewe unafikiri hutoshi, una mambo unafikiri si nafasi yako, na Mungu ana makusudi na wewe. Mungu ana mambo anataka yatokee. Hebu mwamini Mungu, wanze kujua kwamba neno limekuja kwako. Ndio maana ujumbe naosema, nimesema neno linakuja kwako. Ili neno linakuja kwako. Ili neno si la mwingine, ili neno linakuja kwako. Limejua kwamba wewe unadhani huwezi kufanya biashara, limekuja kwako likwambie unaweza. Neno la Mungu limesema, limekuona kwamba wewe unasema huwezi kusoma, na neno la Mungu limekuja liseme, hebu amka, anza kusoma, maana unaweza kwenda madaraja mengine. Limejua kwamba wewe unasema hufai hata kwa majukumu mbalimbali, hufai kusimama mbele za watu, lakini neno la Mungu limekuja kwako. Neno la Mungu linajua matatizo ulionayo. Najua kwamba ndoa yako ina matatizo, limekuja kwenye eneo la ndoa yako, linataka lifanye jambo kwenye eneo lile la ndoa yako. Neno la Mungu limejua kwamba nyumba yako na kazi zako zinasuasua, nataka lije lizibariki kazi zako, kwa sababu linajua namna ambavyo unasuasua. Neno la Mungu linajua jinsi ulivyo mgonjwa, linajua namna kichwa kinavyokutesa, linafahamu vizuri namna ambavyo mgongo unakutesa, linafahamu kwamba uko hospitali na unauma na huna fedha za matibabu. Neno linajua, limekuja likuponye, kwa sababu linajua. Linajua mahali ulipo, linajua na haja ulizonazo, linajua na mahitaji ulionayo, linajua na mapungufu ulionayo. Neno linajua mapungufu ya nafsini mwako, nataka lije likapate kuyaganga mapungufu ya nafsi yako. Nataka lije likujenge tena, nataka lije litie uzima tena, nataka lije litie amani. Najua jinsi ambavyo moyo wako una mahangaiko, unakosa amani, haupati usingizi. Neno limekuja likupe usingizi, likupe amani ya moyo wako. Neno la Mungu nataka likupe kibali. Linajua namna ambavyo umekataliwa, najua namna ambavyo umechukiwa, Najua namna ambavyo umetelekezwa. Neno la Mungu nataka lije lishughulike na haja zako zote, likutendee muujiza kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Neno la Mungu limekuijia leo. Neno la Mungu limekuja kwako kama ambavyo limekuwa likija kwa watu wengine kwa makusudi maalum. Lilikuja kwa Yona mwana wa Amitai kumtuma Ninawi. Alipotaka kuchenga, neno likamrudia tena, likamtoa kule alikokuwa anakwenda, likampeleka katika nchi ambayo Mungu alikuwa anamtuma. Neno la Mungu lilikuja kwa mitume, likaenda likawatuma kule ambapo Mungu alitaka watume waeneze injili ulimwenguni mote. Neno la Mungu lilikuja kwangu na mimi pia, likaniamuru kwa mchungaji, likanitoa katika kazi nilizokuwa nazifanya na ambazo nilikuwa nimezisomea, na leo niko nahubiri injili kwa sababu neno la Mungu lilikuja kwangu. Neno la Mungu leo limekuja kwako, lina mahali nataka likutoe na mambo linataka liyabadilishe kwenye maisha yako. Kuwa tayari neno la Mungu liyabadilishe. Kuwa tayari, nguvu yake imeingia kuja kubadilisha maeneo mengi ya maisha yako. Pokea mabadiliko hayo ya nguvu ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Nataka nikuombee Mungu wa mbingu na nchi akapate kukupa kupokea yale mambo ambayo neno la Mungu limekuletea, kwa sababu limekuja kwako, na natakiwa baada ya kuyafanya lipeleke taarifa kwake aliyelituma, na yeye alisema linakuja na kufanikiwa kwenye makusudi ambayo amelituma. Limekuja kwako, lazima lifanikiwe, alafu lipeleke taarifa kwamba limefanikiwa. Baba Mwenyezi, nakushukuru kwa sababu neno la Mungu limekuja. Limejia mama yule, limejia baba yule, limejia mfanyabiashara yule, limejia mhubiri yule, limemjia mchungaji yule, limemjia kiongozi yule, limemjia yatima yule na mjane yule na mwanamke yule aliyeachwa, wote limewajia. Limemjia mgonjwa yule na mwenye shida na haja yule, mwenye mahitaji yale naye pia limemjia. Wote hao limekuja kwao, na limekuja kila moja likijua mahitaji yalivyo na haja ilivyo, limekuja kuyahudumia kama ulivyolituma. Nami naomba lifanikiwe, na kila mmoja anapofungua moyo wake kupokea neno hili, neno hilo lifanikiwe ndani mwake, limtendee muujiza. Kila mmoja pokea katika jina la Yesu, amen.